Katika kuendelea pia kukujuza na kukupatia habari ambazo zinazoendelea katika nchi ya Burundi pamoja na nje ya Burundi. Hii ni Al Huda TV Burundi. Tutajitahidi kadri na hali kuendelea pia kufuatilia habari na harakati zote ambazo zinazoendelea katika ulimwengu. Tarehe 19 za mwezi wa 12 mwaka 2024, Sheikh Abdul Hamid Yusuf tayari ametua katika ardhi ya Belgique katika usiku huu wa leo. Kumbuka kwamba tarehe 20 za mwezi huu wa 12 mwaka 2024 atahutubu katika msikiti huyo huyo wa hapo Belgique, maarufu sana katika msikiti wa Wanyarwanda Brussels. Sheikh Abdul Hamid.
Alhamdulillah alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani tumwendee kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kwamba hatakuwa na mengi kama mnavyoona, tumetoka kumchukua shekhe wetu kaja kutuona katika ziara yake ya muda mdogo tu akielekea kwa Australia. Basi shekhe namtoka kwa safari, tunamuomba tena pole, Allah amtilie pesa na amlipe kheri kwa kujitolea kwake huko. Vile vile tungetuliza shekhe kutokana na safari yake. Shekhe, karibu tena Belgiki kwetu.
Tunashukuru sana kwa kweli kwa kuja kutupokea na kutuitisha kwenye kijiji chenu. Ni alama nzuri na dhana nzuri kwetu. Kwa kweli tunaomba Allah tabaraka wa taala atujalie daima tu.
Tatupa katika hotuba ya Ijumaa, unaambia nini Waislamu wa Belgiki kutokana na hotuba yako ya kesho hii?
Kwa kweli hotuba ya kesho ni kuwakumbusha tu daima watu wa Ulaya kama hapa sio kwetu, kwa sababu ndio kitu ambacho wamekisahau. Kila nafasi inabidi wazungumzie kitu ambacho wanaona wamekisahau. Nyumbani kule watu wamesahau sana tabia, tabia imepotea. Ni sehemu ya kuzungumzia tabia sana. Katika hizi nchi za maendeleo watu wamesahau kama hapa tuko wageni, tuko wapangaji. Ni nafasi ya kuwakumbusha sana watu kama hapa tunapita, na pia tena kuwakumbushia watu sana sana masala ya kuwaigia makafiri katika mambo ya kuachana katika ndoa na kuwatupilia watoto. Ni jambo ambalo watu wanastahili kuzungumzia mambo kama hayo sana ili kuwakumbusha watu.
Naam, Sheikh, tunashukuru sana kwa mafupi hayo. Basi mengine tutapata kesho kwa kirefu inshallah. Allah tuwezeshe, na karibuni sana kupata darsa na kupata hotuba ya Sheikh. Tuko pamoja sote kwa pamoja.
Tukio kubwa ambalo linasubiriwa na umma wa Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi ni tukio ambalo la tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2024. Mufti wa Burundi Sheikh Salum anaenda rasmi kuapishwa na kushimikwa kuweza kuitumikia nchi ya Burundi pamoja na jamii kwa ujumla wake. Wageni mbalimbali kutoka ndani ya Burundi na mpaka nje ya Burundi. Wito kwa kila yoyote Muislamu anaopatikana katika mkoa wa Gitega kuweza kujijongeza katika stade inayopatikana hapo mkoani Gitega. Mgeni rasmi atakuwa ni Rais wa Burundi Mheshimiwa Ndayishimiye Evariste. Macho kwa macho watakuwa pamoja na Sheikh Salum. Tutaraji kwamba Waislamu wanaenda pia kushuhudia tukio hilo, huku mgeni rasmi akiwa ni Rais wa Burundi. Mengi zaidi tutegemee kwamba Sheikh Salum atatuvusha kututoa katika hatua moja kutupeleka katika hatua nyingine. Hizi ndizo habari tulizonazo katika usiku huu wa leo. Tumetamani pia kuweza kuzijongezea kwenu. Tumetamani pia jamii ya Kiislamu waliokuwa ndani na nje ya Burundi. Yamebakia masaa kadhaa ili tukio hili liweze kufanyika tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2024. Endelea pia kusubscribe channel yetu ya Al Huda TV Burundi. Tutakupatia matukio yote na tutaendelea pia kuitumikia jamii yetu ya Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi. Habari na uhakika ziko kwetu kupitia TV yako ya Kiislamu. Hii ni Al Huda TV Burundi, nami ni Hamza Mahane.
Al Huda, mwongozo wa jamii.